Nawashukuru wananchi kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu ndani ya wilaya yenu, na mkidumisha ndani ya wilaya yenu, Tanzania nayo inakwenda inakuwa tulivu maeneo mengine. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wananchi. Nimekuja ndani ya mkoa wa Morogoro kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuwaona ndugu zangu toka mwaka 21 nilipokabidhiwa dhamana hii sijaja tukaonana. Kwa nimeona nije tuonane. Na naona wengi mna hamu ya kuniona maana mnapandishana kule yule pale. Kwa hiyo nimekuja tuonane. Niwasikilize shida zenu, tuzichukue tukazifanyie kazi. Lakini pili, nimekuja kuona matokeo ya fedha nyingi tunayoileta huku ndani ya wilaya ya Gairo. Kama walivyosema mbunge na waziri wa TAMISEMI, fedha nyingi sana tumeishusha kuja kuondoa changamoto za wananchi ndani ya wilaya ya Gairo. Kwa hiyo nimekuja kujionea mwenyewe matumizi ya fedha zile. Na kwa bahati nzuri asubuhi leo nimeanza na kuangalia hospitali ya wilaya ya Gairo. Nataka nikwambieni nimeridhika na matumizi ya fedha na nimeridhika na kazi. Nimeridhika na kazi inayofanywa pale ndani ya hospitali. Ni hospitali nzuri yenye vifaa vya kisasa na naomba wote twende tuitunze ili iendelee kutupa huduma. Lakini la tatu, nimekuja kuzindua na kukagua kama nilivyosema na kuweka mawe ya msingi miradi kadhaa ambayo tumeshusha fedha itekelezwe huku chini. Jengine, nimekuja kujionea mwenyewe maendeleo ya kutengeneza miundombinu iliyoharibiwa na mvua kubwa za El Nino. Samahani. Asante. Asante. Nawashukuru. Nimekuja kujionea kazi inayofanywa kurudisha miundombinu iliyoharibika na mvua. Sasa kama nilivyosema ni mwanzo wa ziara, nikaona nisimame hapa tusalimiane, lakini nataka nimshukuru sana sana na nimpongeze mbunge wenu. Hana baya kwa kweli. Angekuwa na baya asingekaa vipindi vinne. Kwa hiyo nimshukuru sana. Haya, sawa. Kwa nini namshukuru? Namshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya kufuatilia maendeleo ya jimbo lake, maendeleo ya wilaya yake. Shabibi anapanda wizara moja na nyingine kufuatilia maendeleo ya wizara yake. Anaulizia kila panapobidi. Mliahidi kitu hiki bado hakijafanyika kwangu. Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini namshukuru kwa yale aliyoyasema hapa. Amekuwa muungwana, amefuatilia, tumetekeleza na ameeleza yametekelezwa na ametushukuru sana. Kwa hiyo nami namshukuru sana. Lakini kama alivyosema, hazikosekani. Kila kwenye maendeleo changamoto nyingine zinajitokeza. Sasa changamoto zote alizozisema, mawaziri wako pale wamezichukua, na kila mmoja wakati zinasema alikuwa anamuona anaandika. Ni wahidi changamoto zote zinakwenda kufanyiwa kazi. Zote zinakwenda kufanyiwa kazi. Amin, amin. Lakini nakumbushwa hapa Kwamba mambo yote yamesemwa, mbunge amesema, waziri wa TAMISEMI amesema, lakini swala la maji hawakulizungumza. Sasa ninaambiwa kwamba ndani ya jimbo hili serikali imeleta bilioni 34. Bilioni 34, mikataba imeshasainiwa na kazi imeanza ya kuhakikisha Gairo inapata maji. Kwa hiyo changamoto ya maji tayari inafanyiwa kazi. Mambo mengine yote yako vizuri, umeme ameeleza vizuri, lakini najua pia Gairo mlikuwa na changamoto ya kupungua au kukatika kwa umeme. Tumejenga substation pale kwenye jimbo la Kongwa. Kuna substation ambayo itatumika mpaka Gairo kufanya umeme usikatike. Na kwa bahati nzuri gridi yetu sasa ina umeme wa kutosha na njia ya kuleta umeme upande huu iko tayari. Kwa hiyo tumejenga substation ili kituo cha kupoza tena umeme, kupokea, kupoza na kusambaza umeme, ili tupunguze ile kadhia ya kukatika katika kwa umeme. Sasa Gairo mna bahati, mambo yote yamefanyiwa kazi. Changamoto zilizosemwa tunakwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo langu mimi sasa nataka niwaambie kwamba yanayofanyika Gairo yanafanyika mkoa mzima wa Morogoro. Kila wilaya ya Morogoro yanafanyika kama haya au kuliko haya. Kwa serikali yenu imejizatiti sana kuleta maendeleo kwa wananchi. Sasa mimi niwaombe tuendelee kudumisha amani na utulivu, ili viongozi wenu tutulie kiakili na tufikirie maendeleo zaidi. Niwaombe sana. Lakini la pili, tuendelee kuzalisha. Tuendelee kuzalisha mazao ya biashara, mazao ya chakula. Sasa hivi yote ni mazao ya biashara. Hata mbaazi ni zao la biashara. Na najua bei ya mbaazi upande huu bado haijawa nzuri, lakini nimemtaka waziri wa kilimo kile alichokifanya kusini kwa Tanzania bei ikapanda, aje akifanye na upande huu pia, ili bei nako pia iweze kupanda. Asanteni Wanagairo. Kwa hiyo niwatake tuendelee kuzalisha zaidi. Anayezalisha mahindi, mbaazi, vyakula vote, maharage, nyinyi zalisheni, soko lipo. Lakini jengine niwaombe muendelee kuiunga mkono serikali yenu. Tunakabiliwa na chaguzi za serikali za mitaa. Ifikapo mwezi wa 10 wa 11 tutakuwa kwenye vuguvugu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Mbunge wenu amesema hapa kwamba hamtakwenda kupoteza hata kimtaa kimoja. Niwaombe sana. Niwaombe sana, kasimamieni hayo ili tuvuke vizuri, tulete maendeleo zaidi na zaidi. Amen, amen. Mwisho kabisa nimwombe Mwenyezi Mungu awabariki, awape afya na uzima na furaha ili muendelee kuchapa kazi. Lakini vile vile mtuombee nasi, Mungu atupe afya na uzima na furaha ili tuendelee kuchapa kazi. Baada ya kusema hayo niseme asanteni sana. Niseme asanteni sana Wanagairo kwa kujitokeza kwa wingi hivi, na mimi ahadi yangu kwenu kuyatimiza yale ambayo mmetaka tuyafanyie kazi. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asanteni sana na Mungu awabariki.